Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena Yesu Kristu. Mhashamu Askofu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap, Askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma. Mheshimiwa Daktari Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Baba Paroko wetu Emmanuel Mutambo Nyongesa wa Shirika la Yesu. Itifaki inazingatiwa. Yangu ni matatu tu, lakini naomba nianze na story fupi tu. Utume wangu wa kwanza kabisa nilipopadirishwa mwaka 2000 ulikuwa hapa Dodoma. Paroko alikuwa yuko Malindi sasa, jina lime. No, Malindi. Damas, Padre Damas. Wamenipa kalikizo kadogo wiki moja kabla sijaanza kutumikia. Kalipopita kwa haraka kale kalikizo, nikaja kusoma misa. Kwanza kabisa nikafungua mlango mkubwa kule, Wakristo wakaingia. Nilipojitokeza tu kwenye sakristia, namkumbuka mama mmoja alikuwa amekaa hapa. Akasema, ha, huyo mganda ataweza kweli? Acha tuone kama mganda ataweza sasa. Yangu kama nilivyosema ni matatu. La kwanza kabisa ni kutoa shukrani zangu za dhati. Kwanza kabisa kwa Mungu Baba aliyetuleta kwenye siku hii kumekucha leo. Alafu akatupa hawa mapadre matatu. Mapadre watatu. Kimonge, angalia usicheke sana wewe. Ametupa mapadre watatu. Mganda anaendelea. La pili, namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap kwa kuwapadirisha. Tumpigie makofi. Nawashukuruni sana wazazi wa mapadre wetu kwa kutoa sadaka hii kubwa hivi. Tuwapigieni makofi. Namshukuru sana Mheshimiwa Daktari Philip ruhusu nikome hapa. Philip, Daktari Philip, maana yake tunayasikia mengi unayofanya, uhusiano mzuri sana kwa parokia yetu hii. Leo umeweka jiwe lile, na mengi tunasikia, tunayasoma kwenye mitandao. Wewe ni rafiki yetu muhimu sana, na tunaomba urafiki na uhusiano mwema huo uendelee. Tumpigie makofi. Na washukuru viongozi wa parokia yetu. Kuna uhakika kwamba mikutano ilikuwa mingi sana, kukusanya hela, vitu kama hivyo vyote. Na washukuru kwa moyo wa dhati. Tuwapigieni makofi. Hii kwaya sijaifahamu vizuri, ni ya jimbo kuu au ni yetu hapa? Maana yake imeimba vizuri sana, tuwapigieni makofi. Sijui kama mnakumbuka wimbo wangu niliokuwa naupenda sana. Mmeuimba leo, Nimedhani labda mnamniimbia mimi, lakini mnamwimbia Mungu. Sasa wakati umefika, tukome hapa. Ilikuwa anthem yangu nikisoma misa hapa wanauimba. Asanteni sana. Tumeshawapigia makofi. Sawa. Siku hizi usipowashukuru wanaoongoza vyombo vya habari wanaweza wakakuweka kwenye mwanga. Kwa hiyo tuwapigieni makofi. Baada ya hilo la pili, ningependa niwatambulishe rasmi. Amejaribu Padre Paroko kuwatambulisha majezuiti walioko hapa, lakini rasmi ni sasa. Naomba majezuiti wote waliokuja msimameni. Hiyo ndiyo rasmi. Naona Sajilo ameshatoka shirikani, amekataa kusimama. Sajilo, unaona walivyokuja kukusupport. Sawa, naomba mkae. Lakini miongoni mwao kuna waliotumikia hapa parokia ya Kendege. Naomba msimameni, mtaona ni nusu yao. Baadaye tutapata sadaka ya saba ili waweze kurudi nyumbani na kitu fulani mfukoni. Asanteni sana. Mmewaona mapadre majezuiti ni kama wengi sana, sio? Lakini eneo wanaolitumikia nalo ni kubwa sana. Maana yake ni Sudan, Sudan Kusini, Ethiopia, Kenya, Uganda na Tanzania. Ni kusema kwamba hawatoshi. Ndio pointi yangu ya tatu. Baba Sajilo, tukiendelea hivi kila miaka 50 tunapata padre mmoja. Je, tutatoboa? Miaka 50 padre mmoja. Ni kama kukamua jiwe. Mnajua mawe ya huku nani Dodoma ni mengi sana, eh? Miamba, tunasema miamba, mwamba, miamba. Ni kama kukamua mwamba yani. Miaka 50 donge la padre. Kamua tena. Miaka 50 donge. Naombeni wazazi mtupe mwatume watoto zenu waje kwenye shirika, wamfuate. Sasa nani Padre Sajilo ameufungua mlango, amefungua kizazi kama tunavyosema. Kwa hiyo hapa baadaye nadhani tutapata wengi sana. Mnajipigia makofi ni maana yake alafu wanaopiga makofi ni masista hapa. Wazazi mmekaa huko na huko. Tunaomba watoto waje wawe majezuiti. Nadhani yanatosha kwa mganda huyu, asiendelee kuvunja lugha yenu takatifu. Asanteni sana.